Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, Mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia anataka kula.
Hata nipikia nani chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka, naondoka.
Hamna. Usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishi ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu. Hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Hello. Hii ni Metro Media TZ bwana, tupo mtaani tunazunguka kwenye mabiashara. Sasa nikapigiwa simu moja, oya mwanetu bwana, kuna chimbo moja hivi, kuna jamaa mmoja yupo very smart yani mwanangu huyo jamaa anafanya kazi ya library. Unazijua libraries, unapata pata ma movie nini ma season, lakini library yake ipo very tofauti mwanangu, yani ipo tofauti kabisa. Nikataka kujua utofauti wake upoje, nikasema ngoja nije nione utofauti wake. Sasa twenzetu kwa mwanetu tuone utofauti wa library hiyo, au sio bwana? Njoo mwanangu. Yo, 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 yo. As you can see, muona library ya Kinyamwezi hiyo baba. Angalia kigae huku down baba. Kwa movie hivi hizi za 200 au una biashara nyingine jamani. Oya, mambo vipi mwanangu?
Poa, kama kawaida.
Kama kaa, mimi nakaa hapa.
Kama kawaida.
Kaa hapa. Oya, pakishua eh?
Kama unavyopaona.
Kinyamwezi watu wamewekeza hela tia hela. Movie zetu hizi za 200, 500, 600 ndio hizi.
Hizi hizi tu unaambiwa kidogo kidogo unachokuwa nacho unajiwekeza taratibu basi unatoboa. Maisha ndio jinsi yalivyo.
Da mwanangu wewe, mwanangu mna hasira. Hapa ni movie au kuna biashara zingine zinafanyika?
Hamna, biashara yetu tunafanya ni hii movie na kuuza vitu vidogo vidogo kama unavyoviona hapa.
Accessories hizo za simu na spare, okay.
Unaona tena spare ndogo ndogo.
Biashara zipoje mwanangu?
Kiukweli biashara ni ngumu kidogo na nyepesi kidogo kutokana na juhudi zako jinsi mtu unavyozionyesha.
Kwa hiyo uchawi juhudi tu.
Uchawi juhudi.
Juhudi ndio imefanya investment yote hii. Mimi niwe mkweli, moja kati ya library niliyokutana nayo kwa mara ya kwanza ipo very smart na waka. Mojawapo ni hii mwanangu. Da mwanangu, hii nguvu umeweka mwanangu.
Haujaongopa, haujaongopa.
Oya, sio poa eh. Yaani hapo unaonekana ulikuwa una hasira ukaona kuweka JC basi tu. Lakini hapo sio poa. Biashara ya movie mtaani sasa hivi, especially maeneo yetu huko ya Uswahilini, ndio kitu ambacho watu wanapenda sana.
Sana.
Yaani sasa hivi movie zinapendwa sana. Wewe unafikiri kwa nini watu wanapenda sana movie?
Kutokana na mfumo ambao tulikuwa nao wa kisasa, yaani muda mwingi sana mtu akishatoka kwenye mishughuliko yake, kazi zake, huwa anahitaji muda fulani wa kupumzika. Sasa muda wa kupumzika lazima relax na vitu kama hivyo. Yaani ana refresh mind kupitia movie. Unajua?
Na unafikiri kwa nini watu wanapenda movie zilizotafsiriwa? Ni kwamba hawajasoma, shule hawana, mazamwamwa wenzangu na mie.
Unajua, Hapana, sio kama wote hawajasoma. Ila kuna kitu kinachoitwa zile mbwembwe. Mfano kama unavyoona pale DJ Maki pale akitia mambo yake, acheche. Unajua ile watu kidogo inawapa motisha. Sasa unaweza kusema wewe umesoma, alafu unaangalia na watu ambao hawajasoma. Wewe unaonaje hapo?
Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa.
Kama ulikuwepo. Lufufu huyo.
Huyo ameinspire vijana wengi sana kwenye kutafsiri.
Ni kweli kabisa.
Na sasa hivi mpaka sasa hivi wanaotafsiri ni wengi sana, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Yupi mtafsiri wako bora kabisa?
Mimi yani kwa upande wangu wa hizi tunazoziita tuseme single movie wenyewe tunazungumza. Yaani zile ambazo unaangalia unamaliza.
Unamaliza.
Mimi Maki bwana namfagilia sana.
Maki mashine, si Maki mashine.
Sana.
Yule mbaya yule.
Yule mzee wa kujiita DJ Maki kuku mwendo zabanga keye joko acheche. Namuelewa sana yule mtu.
Na movie gani pendwa? Watu wanapendaga movies za aina gani? Wanapendaga single, wanapenda series, wanapenda za kibongo.
Unajua kila mtu yupo katika liatiko yake anayoitaka. Kuna mwingine anapenda za kibongo, kuna mwingine anapenda za kizungu, anapenda za Kinigeria, mwingine za Kichina, umeona, za Kijapani, unaona, za Kituruki. Kwa hiyo inategemeana na mtu fantastic yake kitu ambacho anapenda.
Anapenda. Ila nyingi aina gani zina
Yaani sana sana Tuseme sasa hivi sijui watu kuumizwa kwenye mapenzi au mahusiano, wanapenda sana love story.
Love story hizi. Bwana, wakati wewe bwana, sogezee mimi nikwambie. Wakati wewe unaenda zako dukani kununua TV ili ukafunge ndani kwako nchi 43 45, huyu mwamba kaifunga hapa, wanaangalia nani? Hii hapa. Smart. Moja kati ya dharau kubwa sana hii. Wewe unanunua uweke kwako sebleni, uangalie na watoto wako, kafunga hapa. Hii hapa. Ya kutestia wateja movie akiweka 200 500 atestiwa hapa. Ni kwa nini? Hebu kwanza wewe nijibu kwa nini hii, kwa nini ipo hapa? Kwa nini yani, kwa nini? Ni kwamba unapenda ofisi yako au unataka kuonesha kwamba watu wewe kama unatutukana hivi?
Unajua kuna kitu kimoja katika biashara. Hizi vinaitwa vitu vinaitwa motisha.
Motisha.
Motisha. Yaani kwamba mteja anapokuja kuepusha zile disturbance, yani kuepusha ule usumbufu wa kusema nichungulie chungulie nione nini. Au movie fulani inaitaka, je ndio hii? Tumemrahisishia mteja kumwekea pale anapotazama, inakuwa rahisi kwake kujua kipi anakitaka. Kuondoa ile usumbufu. Na masuala kuzungumzia kuhusu TV, kuweka TV ni kuonyesha ubora wa ofisi na kupendezesha ofisi, ni mradi watu.
Sio hii, sio hii. Sio hii.
Hapana, kila kitu si mipango tu.
Sio hii, nakwambia Junior utakuja kuleta utata na wazee wa nani wale wazee wa
Wamteleze.
Wazee wa kuja kudai chao. Wanaonekana wewe unapata.
Hamna bwana.
Lakini kweli kwa sababu ofisi kali sana mshikaji wangu. Moja kati ya ofisi kali sana. Nakwambia tena na tena, ofisi kali kali. Na ina kila vigezo vya kumfanya mtu afike na apate huduma kwa wakati.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ukiachana naona ukiachana na movie, lakini pia kuna hizi accessories za simu. Hii biashara na kuna simu hapo?
Simu tunatarajia kuweka.
Tunatarajia kuwepo na simu.
Tunatarajia kuweka.
Maana yake ni kwamba hata hivyo nimesoma bango pia kuna fundi simu, mtu marekebisho sio na nini, vyote vinafanyika hapa.
Yote kila kitu tunaweza kufanya.
Nikitaka single movie shilingi ngapi mwana?
Single movie bwana inategemea.
Huku kwetu Uswahilini sasa.
Kwa kwetu sisi Uswahilini single moja ni 500.
500. Umesikia huko? Single jelo. Sio kaingia huko ofisi ukaiogopa ukajua hapa tena hapa naumia. Single jelo.
Tuko simple tu.
Na series
Series bwana, kutokana na uchumi na mambo fulani tena za wananchi. Si unajua tena watu wanapenda vitu vingi. Vipande 25 vinawatosha sana kwa 500. Wote wasiogope.
Vipande 25.
Vipande 25 watapata kwa 500. 500 yako tu kitonga.
Ni muda gani sasa tokea umeanza hii shughuli?
Yani almost ni miaka mingi.
Miaka mingi. Tuna 2025 sasa hivi tunaimaliza.
Kitu kama hicho, kitu kama hicho.
Subiri, tunamaliza 2025, si ndio? Tunaingia 2026. Nini ambacho unaweza ukajivunia katika miaka mingi ya biashara hii?
Vitu vya kujivunia ni vingi sana.
Ukiona tu mwenyewe unasema yes, mimi najisikia furaha nikifanya biashara hii.
Kutokana na protocol na mizunguko ya kijamii ya vitu vingi ambavyo tulivyokuwa navyo vinatuzunguka kidunia. Yani almost kwamba nafurahi kutokana kwamba nimeweza kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay.
Kwa sababu ni kama ni sawa sana mtu kuanzia kulalia busati au mkeka, mwisho wa siku sasa hivi una kitanda kizuri na godoro zuri ambalo sio la kubonyea, la kudunda dunda.
La kudunda dunda.
Kwa hiyo najivunia vitu vingi sana.
Chako hicho, chako.
Kweli.
Bwana, zile movie zetu zile waga zipo zile. Za wakongwe.
Movie ukizungumzia za wakongwe inategemea unataka za movie za aina gani. Je, unamtaka Rufufu, unamtaka yupi? Bado sijakuelewa.
Zile haziangaliwi chini ya umri wa miaka 18. Chunga sana.
Hizo bwana, kutokana na maisha yetu ya sasa ya kidunia. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya hizo biashara, lakini sasa hivi tumezitoa kutokana na protocol ya jamii na utandawazi jinsi ulivyo change.
Hivyo.
Kwa hiyo tunaweza tukiziweka zile movie, sio siri, inaweza kapotosha kidogo jamii.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi hizo hatuhusiki nazo.
Okay. Wewe ndo nani mwanangu sana?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maugado.
Maugado. Maugado. Bwana unapiga story na Maugado.
Naitwa Maugado.
Maugado, tupo kwenye bonge la ofisi.
Of course.
Unafikiri ni msukumo gani uliona kwamba bana mimi nahitaji ku brand ofisi yangu? Nini ambacho kilikusukuma yani ukaona mimi ofisi yangu ikiwa kwenye mazingira haya yenye ubora zaidi kuna kitu nitakipata?
Unajua nini, katika maisha kuna changamoto nyingi sana binadamu huweza kupitia, hasa manyanyaso. Manyanyaso kivipi? Mfano unaweza ukawa unafanya kazi kwa mtu aka kwa muda mrefu sana na kunyanyasa, yani protocols hapa na pale. Zile pia zinatia uchungu, unapopata kidogo unataka ukiwekeze upate kingi zaidi.
Zaidi.
Hiyo ndio imenifanya mimi nipate motisha ya kuongeza juhudi kufanya ofisi ing'are kama unavyoiona.
Tutarajie nini hapa katika ofisi cha ziada?
Vitu vingi sana. Mfano kama tulipozungumzia awali kwamba ulisema je, simu zitakuwepo?
Simu zitakuwepo hapa.
Zitakuja. Zitakuwepo.
Kwa hiyo na simu zitapatikana hapa.
Zitapatikana simu.
Nimeona pia kuna wifi hapa.
Wifi
Wifi ipo kwa ajili ya watu wa namna gani au mtu yote?
Wifi inategemeana na mtu na mtu, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaja akahitaji kuunganishiwa kwa muda mfupi, akatumia mambo yake kisha akarealize akaondoka zake.
Akaondoka.
Hasa pia tunaitumia kutokana na kurahisisha kwa wateja movie zetu zifike kwa wakati.
Kwa wakati.
Na ndio maana tumeweka wifi. Kitendo mteja anapokuja anapohitaji movie yake aidha imetafsiriwa au haijatafsiriwa aipate kwa wakati. Kwa ndio maana tunafanya hivyo, kuweka wifi.
Kitu gani kinakukwaza kwa mteja?
Katika changamoto za biashara.
Katika changamoto za kibiashara.
Katika changamoto za biashara.
Mteja gani wewe kwako anakuwaga mieyusho, yani akijaga unaona huyu bwana nimwambie umeme hamna nini?
Unajua sisi kama unavyosema, kama ofisi yetu tumeweka Uswahilini. Uswahilini kuna wale watu wanaitwa mtelezo au tunasema vitonga in short. Unaona? Wale watu vitonga asilimia kweli ndio wanatumiza kichwa. Kwa sababu mtu unamwekea vibanda 25 kwa 500 lakini anaona bado haitoshi.
Haitoshi.
Wakati wenzao wengine wote wamekubali.
Okay.
Lakini wao tu, kwa hiyo mtu kama huyo kidogo anatupa changamoto, unajikuta sometimes hata ukimuona unaweza tamani hata aende.
Sumbufu wale wazee wa wanakuja kuweka nyimbo wale, hebu play
Hilo
wala wasumbui.
Hilo nalo tumejitahidi kulirekebisha. Kwa sababu zipi? Kwa yoyote yule atakayehitaji nyimbo inabidi ajiandae, atengeneze hata karatasi yake, Aandike nyimbo fulani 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 namtaka huyu huyu.
Playlist yake.
Hiyo inaturahisishia. Kwa mimi kazi yangu inakuwa ni kusoma tu na kuweka.
Chama chenu cha movie kinaitwaje?
Chama chetu sisi cha movie kinaitwa Umoja Movie.
Umoja Movie. Kwa hiyo wote mnatambuana.
Tunatambuana Umoja.
Kama mtu ambaye amefungua library hayupo kwenye chama, kuna taratibu zinafanyika?
Taratibu zipo. Kwa sababu kunakuwa kuna wakala ambao special kwa sababu ya kupeleka zile movie kwa kila sehemu husika.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye analeta shida, maana taarifa lazima zifike makao makuu. Kujua kwamba kuna fulani hachukui mzigo.
Sasa mwanangu Maugado. Bwana, kilichonileta zaidi zaidi ukiachana na hii ni library, unaweka movie, kila kitu unapata hapa, charger nini, lakini ni muonekano wa library hii mwanangu, as you can see. Si nimeng'aa sana mwanangu. Sasa kwenye library unainama rafiki yako unaingia chooni. Library lazima uingie kidogo kama mwingia ofisini. Sema inawatisha wateja, lakini wateja mnaambiwa hivi, bei ni ile ile na utaratibu ni ule ule hujabadilika.
Bei ni kitonga.
Imebadilika jengo na muonekano tu. Hilo ndio swala. Bwana, shukrani sana. Kwa ufupi tu, karibu sana kwenye library yetu hapa Mburahati Barafu kwa huduma zote za movie. Kwa wale mnaotaka zile movie zile, hamna, kwa mujibu wa utaratibu hazipo. Tunatunza sheria na utaratibu wa Tanzania yetu. Bwana, shukrani sana. Hii ni Metro Media TZ. Mimi naitwa Mr. Newspaper. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.